Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mtazamaji wa Promover TV. Tuko na mtumishi wa Mungu na niko hapa Kisii nchini Kenya, ambapo tumepata wasaa mwingine wa kupata machache ama kupata ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Esta Masanja. Analo neno la kuzungumza na kanisa, analo neno la kuzungumza na watumishi, analo neno la kuzungumza na wewe ambaye ni muamini katika Kristo Yesu, kwamba kuna jambo ambalo anaweza kukueleza na likatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kama tunavyojua, kanisa ni sisi, na ni mimi ndio kanisa, wewe ndio kanisa, yule ndio kanisa. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, kuna neno ama kuna ujumbe ambao anatufikishia leo. Mimi ninayekualika hapa anaitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Pasco Kadushi PK. Karibu sana, tuambatane pamoja.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Mtumishi, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Ndiyo, karibu. Na kabla hatujaanza tungemshukuru Mungu kwanza.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri ambayo umetupa kibali tena kuweza kusema maneno yako. Tunakualika Mungu Roho Mtakatifu, karibu, tumia kinywa changu kama upendavyo. Lakini Mungu Roho Mtakatifu, ujumbe huu kaubebe mwenyewe na kuufikisha kwa watu wako ambao umekusudia wasikie na watende sawasawa na kile unachokihitaji kitendwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana ninaamini hautanyamaza, utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Karibu sasa tusikie ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaendelea, nafikiri majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja, ni mtumishi wa Mungu. Leo nina ujumbe unaohusu Afrika inatakiwa iongeze bidii ya toba. Tutasoma ujumbe wangu umebeba katika hiki kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza, tutaanza na mstari wa 18. Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu Yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinenea kuwa wenye hekima, walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na udhaifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakishujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi yake ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo ni haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafanya yasiyowapasa. Wamejawa na uzalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na hayo wayatendayo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulikuwa katika maombi kule mlimani kwetu huko Dodoma. Muda ule nakumbuka ilikuwa mchana, wenzangu wote walishuka. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 3. Wenzangu wote walishuka nyumbani, walishuka kule mlimani, wakasema wanaenda kuangalia familia. Nilikuwa nimebaki peke yangu. Mara ghafla niliona mwanga mkali sana ulishuka kutoka juu, na kisha nikasikia sauti ikisema, Esther, nataka kukupa ujumbe kwa ajili ya haya maombi mnayoendelea nayo. Na ndipo Kristo akanipa huu mstari, kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 18 mpaka wa 32, na nimekwisha kuusoma. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Kristo alijidhihirisha kwangu waziwazi, akasema kwamba nataka nikuonyeshe halisi ya kanisa lililopo sasa. Jambo la kwanza, nililetewa ramani ya Afrika na niliona nchi tofauti tofauti, lakini nikaona kuna majanga ambayo yanaweza kutokea katika bara la Afrika. Nikamuuliza kwa nini, na wakati watu bado wanaendelea sana kuomba. Na kisha nililetewa watu wengi wanaoomba, lakini cha ajabu niliona mpaka ndani ya mioyo ya watu wote na hasa watumishi.
Niligundua kwamba watu wengi hatuko serious. Ni wachache wanaozungumza ujumbe wa toba wakiwa serious. Wengi wao tunakwenda ni kama ni wimbi la kutafuta sifa, ni wimbi ambalo la kutengeneza mtu aonekane na yeye ni mtumishi. Lakini wengi, naweza nikatumia neno, ni wasanii. Niliona hicho. Na nikagundua kwamba wengi wamekuja kwa ajili ya kutafuta pesa na kwa ajili ya kutafuta sifa kwa ajili yao, lakini sio kwa maana ya Kristo. Na ndipo akaniambia katika bara la Afrika, ili mimi nirudi, roho ya Eliya itashuka duniani. Akaniambia roho ya Eliya inakuja duniani. Na hata hivyo bado haijaja, bado haijaja. Nikamuuliza maswali mengi sana, lakini akaniambia ya kwamba roho ya Eliya itakapokuja itakuja ni maalum kwa ajili ya matengenezo. Itakuja kumwandalia Kristo kwa ajili ya kanisa. Sharti uovu uanguke na kweli isimame. Nilimuuliza maswali mengi, akaniambia, nikamwambia mbona naona mpaka sasa hivi wapo roho ya Eliya iko duniani. Akaniambia hata kama ipo, lakini sio yule Eliya aliyekusudiwa kuja duniani kwa ajili ya kumtengenezea Kristo njia, kwa ajili ya kumtengenezea Kristo kanisa ili aweze kurudi. Akanirudisha nyuma. Kipindi Yesu Kristo anataka kuzaliwa, alikuja kwa roho ya Eliya kupitia mtumishi wa Mungu Yohana. Alikuja kwa ajili ya kutangaza toba, watu watubu, mioyo yao iwe tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo anayezaliwa kwa ajili ya kupokea wokovu. Lakini sasa anayekuja, anakuja kama Eliya aliyetokea nyakati za Ahabu. Alipokuja Eliya wakati wa nyakati za Ahabu, yeye alikuja kuangusha madhabahu zilizokuwa zinatawala za uovu na kuinua madhabahu tena ili Mungu aanze kuabudiwa kwa nguvu. Na ndivyo itakavyotokea kabla ya Kristo kuja. Nilimuuliza swali ya kwamba mbona nasikia kwamba kuna watu wamepata mafunuo kwamba Eliya yupo duniani. Akaniambia wengi wao niliwatuma kwa namna hiyo, lakini wameshindwa. Kwa sababu walipokuja duniani, walipopewa huo wito, wameshindwa kutimiza kwa sababu ya mazingira ya dunia tulionayo, tamaa nyingi, roho ya kupenda pesa, roho ya kupenda sifa, roho ya wivu iko kwa kiwango cha juu sana. Kwa sababu huyo roho ya Eliya itakapokuja duniani, yenyewe itakuja na uwezo wenye kuhukumu uovu na kweli kusimama. Akaniambia tutajuaje basi? Alinipa dalili hizi, roho ya Eliya itakapokuja, na huyo mtu atakuwa ni mmoja tu. Akaniambia mtu huyo atakuwa na sifa hii moja, neno lake akilisema pale pale litatimia, na ishara na miujiza zitafuatana naye kwa kiwango cha juu sana, na hakuna uovu utakaosimama. Hakuna uovu utakaosimama mbele yake, na neno lake litakuwa ni moto. Akisema moto ushuke, na utashuka na utateketeza waovu kabisa, kwa sababu lengo ni kuondoa uovu na Kristo arudi. Baada ya pale nikaletewa ramani ya Afrika, na ndipo nikaona nchi tofauti tofauti zimepata majanga. Mfano, niliona kati ya bara la Afrika, kanda ya mashariki, nchi za mashariki, Afrika Mashariki, na kisha nikaona upande wa kanda ya Afrika ya Kati. Niliona katikati yake ulikuwa umesimama upanga, na huo upanga ulikuwa wenye makali kuwili. Maana yake ulikuwa unapiga kanda ya kati, ulikuwa unapiga na kanda ya mashariki. Niliona ule upanga ulikuwa ukitoa damu, na huo upanga ulikuwa na mambo yafuatayo. Niliona kwa mfano, niliona utatokea ugonjwa ambao uko utatokea ugonjwa ambao uko kwenye damu. Yaani utakuwa na asili mfumo wa damu. Na huo ugonjwa niliona hauna dawa.
Na nikaona utaua watu wengi sana, na huo ugonjwa utalenga watu wenye sio watoto. Nilichoona sio watoto na wala sio wazee kama tulivyozoea. Niliona unalenga watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hivyo. Na huo ugonjwa niliona umetokea kwenye ardhi ya hizo nchi za bara la Afrika ya Kati, bara ya Afrika ya Kati ndo umetokea, umetokea kwenye ardhi. Huo ugonjwa umechipuka kutoka kwenye ardhi na ukaasili bara la Afrika lote, na hautaishia Afrika tu, unaweza ukasambaa dunia nzima. Lakini nikamuuliza tutapataje kupona? Akaniambia ya kwamba tunatakiwa kuwa serious sana na toba kuliko tunavyofikiri, kuliko michezo tunayoifanya. Tuko kwa ajili ya mashindano, hatuko kwa ajili ya kuhakikisha kweli watu tunawaambia ukweli. Lakini akaniambia ya kwamba huu ujumbe ni vizuri kama watasikia wakuu wa nchi. Akanipa mfano alipopewa ujumbe na niliona. Aliposikia mfalme watu wake alipowaambia waingie kwenye toba, watu wote waliingia kwenye toba na Mungu aligairi uovu huo. Nikamuuliza, je, hiyo ni ghadhabu kwa sababu tumekuacha? Akaniambia ni kwa sababu wale niliowaita kwa jina langu hawako serious. Na kwa sababu haya mambo yatazuiliwa na wale walioitwa na Mungu na wakapeleka ujumbe maeneo husika wakiwa serious. Akaniambia mimi Mungu hakuna jambo nisiloliweza. Mtu yoyote akijinyenyekeza kunisikiliza mimi, nitampa ujumbe na atapenya na kuufikisha maeneo sahihi. Kwa mfano kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, lakini kwa ajili ya viongozi wakubwa wa hizi nchi, kuna watu wana makanisa makubwa. Ni vizuri ujumbe huu wausikie na wachukulie serious. Nikamuuliza maswali sana na kisha nikaona ule upanga. Jambo la kwanza nimetaja kwamba niliona ugonjwa ambao utatokea Afrika ya Kati. Lakini nikaona kwenye bara la Afrika Mashariki nikaona majanga. Kwa mfano, niliona mvua zinaweza kuleta athari. Lakini niliona nchi ambazo ziko kando kando na maziwa au bahari. Kwa sababu niliona chini ya maji, niliona chini ya makusanyiko ya maji kumetokea kama moto, kama volcano, na hiyo ikasababisha maji kuinuka na kuipiga nchi. Na ndipo pia nikaona bara la Afrika litakumbwa na njaa kali sana, na hiyo nchi tofauti tofauti. Niliona kanda ya kusini ndo niliona kuna majanga ya njaa sana yatatokea. Na nikaona pia magonjwa, utatokea ugonjwa ambao unaathiri ngozi. Ila sikuona umeanzia kwenye bara gani, lakini utaanzia Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba haya yote, alinipa mambo yafuatayo. Alinionya akaniambia niwaambie watu walioitwa kwa jina lake waache kuitazama dunia kwa ajili ya kutaka pesa, waache kumtumikia Mungu kwa ajili ya kutaka fedha na kutaka sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba niwaambie maaskofu wasikie huu ujumbe, wachungaji wasikie huu ujumbe. Walipewa kuongoza watu sio kwa ajili ya sifa zao, walipewa watu kumwandalia Kristo kanisa ili waweze kwenda mbinguni watu wake. Neno kanisa ni watu waende mbinguni, sio kwa ajili ya sifa zao. Lakini akaniambia ya kwamba kanisa limepoteza mwelekeo kwa sababu hakuna umoja. Amerudia tena hili jambo, na kuna ujumbe fulani tena alinipa, akaniambia ya kwamba kanisa limekosa umoja. Watu tuko bize kutazama kujenga dini, hatuko tayari kwa ajili ya kuwasaidia watu wamuone Kristo siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia niwaambie watu wake.
Amen. Tumeupata ujumbe mtumishi wa Mungu. Katika kwa haraka haraka, pengine Bwana alisema nawe ama kama nabii wa Kristo, nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa huyu ambaye amesikia ujumbe huu sasa hivi?
Mimi sikuambiwa tena nifanye kama nilivyoambiwa ule ujumbe mwingine, niliambiwa tuandae kongamano. Kwa sasa sijaambiwa hivyo. Nimeambiwa watu wote wanaosikia wawe serious na toba. Kila mtu anayesikia awe serious na toba. Kwenye kanisa lake awe serious na toba. Kiongozi awe serious na toba. Lakini sijasema kwamba watu wasiwe na makongamano ya toba, wanaweza kuwa nayo kwa lengo la kuwa serious. Serious, ninaposema hivyo namaanisha yani kila mtu awe na mkazo wa toba jamani.
Mkazo.
Yani niliona hivi, niliona watu wako kwenye toba lakini ni mizaha imejaa. Lakini mtu anamwendea Mungu kwa maana ya kutaka yeye sifa, kwamba mimi nilianzisha labda kongamano, yani na mimi nionekane nipo, na mimi nionekane ni mtumishi kuliko mwingine. Na hii ni roho ambayo shetani ameimwaga. Kiukweli ni kwamba ninaposema hivi watu wa kiroho wananielewa.
Naam, mtazamaji wa Promover TV, nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kutazama ujumbe huu. Mtazamaji wa Promover TV, tumeusikia ujumbe huu ambao umetoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mkazo katika toba ni kitu cha msingi na cha kuzingatia. Usifanye toba kama vile ni mazoea, usifanye toba kama vile unalazimishwa, usifanye toba kama fashion. Fanya toba kwa kumaanisha. Ukifanya hivyo basi utasababisha watumishi wengi kuendelea na kukupa moyo, na wengine walio serious wapo wengi ambao wataendelea kufanya toba, na mwisho wa siku tunalikomboa taifa, tunakomboa bara, tunakomboa dunia kwa maombi ya watu wachache walio serious. Amen.
Nakumbuka wakati ananiletea watumishi, alizungumza na mimi maneno haya, akasema hivi, hata hao ambao ni watumishi wa Mungu lakini wamegeuka, wameanza kutafuta sifa, ghadhabu ikija haitambakiza hata mmoja, itawapiga wote, wenye majina ya watumishi, wenye majina ya utumishi, wenye majina ya manabii, wenye majina ya wachungaji, wenye majina ya mitume, yenye majina ya askofu, haitambakiza. Ghadhabu ikishuka, itashuka, itapiga wote.
Na mtazamaji, ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ametupa siku ya leo. Cha kuzingatia, mwenye sikio asikie haya ambayo Kristo amenena kupitia kwa nabii wake. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax kutoka hapa Kisii nchini Kenya. Nikushukuru mno kwa kutazama ujumbe huu. Nyuma ya kamera yupo Pasco Kadushi PK. Shalom, shalom.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.